Naitwa Joyce Fisoo, ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania.
Nini kinasababisha movie inafungiwa?
Nakushukuru sana. Umeiona hii movie?
Yes.
Umeona Gatekeeper?
Yeah.
Kuna movie, kuna scene ambazo zina nguo fupi?
Hapana.
Zipo. Kuna scene nguo fupi?
Ambazo zina Zipo.
Kuna scene ambazo zinaonyesha nguo, baadhi ya maungo yanaonekana. Ni kwa sababu hadithi inataka avae hivyo, ni kwa sababu hadithi inataka itamke maneno yako. Tunakufungia kwa nini? Kuna baadhi ya movies zinaletwa, hadithi haina mahusiano na kile kinachowekwa. Kwa mfano, sini nyingi za vitandani, sini nyingi za mapenzi, unakuta hadithi kwa namna yoyote iwayo haijamtaka yule mwongozaji kufanya au kuwa na muhusika atakayekuwa kitandani. Sisi pale ambapo hadithi inataka uvae nguo fupi, tunatambua ujumbe unatakiwa ufike kwa aina ya vazi. Lakini kama unatuvalishia nguo fupi wakati unatuchezea sini ya ofisini ukiwa decent, tutakuuliza mwenzetu ni ofisi gani hii? Kwa hiyo tunapozuia movie tunaongozwa na sheria, kanuni na taratibu, lakini pia pamoja na kuongeza sheria na kanuni na taratibu, tunaangalia jinsi hadithi ilivyoundwa, migogoro ilivyojengwa, wahusika walivyozalishwa na namna gani husika gani anataka kuvaa kitu gani. Pale ambapo husika inahitaji nguo fupi, hata siku moja hatuzuii. Pale ambapo husika unailazimishia kuwa na utupu, tutakwambia mwenzetu kaiboresha, kwa sababu hadithi hii haihitaji sini kama hii na mhusika kama huyu. Kama hadithi yenyewe ina mlengo wa mapenzi na sini hiyo, ili hadithi hiyo ikamilike, inahitaji sini ya mapenzi, naam, hatuna mgogoro nayo. Inategemea kinachozalisha husika ni hadithi. Baadhi ya filamu husika ndizo zinatafuta hadithi, lakini hadithi ndio inatakiwa kutafuta muhusika, kwa sababu unapotaka kumuumba muhusika wako lazima urudi kwenye hadithi yako. Je, imemuumba muhusika huo katika vazi hilo, katika props hizo, katika makeup hizo, katika nywele hizo na kadhalika. Sasa kama unaibandikia tu, tutakwambia hadithi yako haina mahusiano na muhusika uliyemleta. Lakini pia niwaombe wanatasnia ya filamu, tufikie mahali tutumie kila mtu na ubobezi katika eneo lake. Kama wewe ni mwongozaji wa filamu, mwache mkurugenzi au casting director akuteulie wahusika kuhusiana na hadithi kamili, kwa sababu ni mara chache mimi nikawa ni mbobezi kwenye hadithi, nikawa ni mbobezi kwenye uongozaji, nikawa ni mbobezi kwenye uigizaji kwa maana ya lead actor, nikawa mbobezi kwenye editing. Mara nyingi lazima ule ubobezi utakuwa na mapungufu, lakini tukitumia kila mtu na bobezi yake, ni dhahiri filamu zitakuwa nzuri. Na mfano filamu ya Kiumeni.